Huu ni mchakato, hapa ndo panawatesa watu, ni mchakato. Anasemaje? Si vema mtu huyo peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Kufanana ni jambo la mchakato, ni safari ndefu. Shida yetu tunataka tuoane na mtu tufanane siku ile ile, siku mbili, siku tatu. Kwanza ukioa uhuru wako unanyang'anywa. Lazima ufe, uhuru wako unanyang'anywa. Ulikuwa unalala huko huko na una marafiki wote wanaanza kuondolewa, hao ndio mateso. Hili jambo ni mchakato, hata kama yuko mbao mtafika kufanana, ni safari ndefu. Ndio maana wacheza mpira ili wafanane kupiga pasi wanakaa kambini, ni safari ndefu. Watu wa gwaride ili wafanane kugeuka wanakaa kambini. Sisi hatujakaa kambini, tumebebwa tu, ana meremeta, wala hujui kinachomeremeta huyu. Mmewekwa pamoja. Kufanana ni safari ndefu. Mtafanana kwenye mambo mangapi? Matatu. Hata kama mbao mtafanana siku moja, mtafanana kwenye kusema, kwenye mawazo, kwenye matendo. Ni safari ndefu. Hujui amezaliwa na nani, amelelewa na nani. Wasichana wengine unamuoa baba yake amekufa zamani, hajazoea mwenye ndevu. Mkifoka na kushangaa mwenye ndevu ametokea wapi? Mwingine hujui umemuoa mtoto wangapi. Kuna mambo mengi ujue. Kwa hiyo ili arudi kuwa chombo cha shaba na dhahabu ni safari ndefu. Wewe ndio una kazi ya kumfikisha huko. Mwanamke ukimjali, ukimtunza, ukionyesha kumpenda, ujue mwanamke hahitaji suluhu, anahitaji faraja. Hakuna mahali mwanamke anataka suluhu kamwe. Wakati mwingine anaweza kusema mbona sikuelewi, mwambie hata mimi mwenyewe sijielewi. Usimwambie huyu nani mwelewi, nitagombana. Sasa mbona sikuelewi mwanangu, mwambie hata mimi mwenyewe sijielewi. Umeona eh? Unaona? Amelalamika, unampiga hapa, mwambie wewe peke yako, hakuna mwingine yoyote. We duniani ndio peke yako. Hayo ndio mambo anayoyataka hayo, mambo ya kitoto kitoto ujue, unaona? Mara umemwimbia kawimbo, mara umempiga. Hahitaji suluhu. Sisi tabu yetu tunataka nao suluhu, wao wanahitaji faraja. Mbona sikuelewi? Mwambie wewe umenigundua, hata mwenyewe sijielewi, si nachanganyikiwa nani, sijielewi. Utaona anaanza kuombea boka bosa boka boka. Unasema hii wewe mnainama tunamcheki. Sasa mwache ang'ang'ane na Mungu tu, mimi hapa mimi najielewa sana ujue. Sasa wewe akisema mbona sikuelewi, nani hajielewi? Hujielewi. Oho, mwenzio mtu wa hisia anawaza ugomvi tu. Kuanzisha ugomvi achelewi. Swali la pili lilikuwa mwemuko gani? Nifanyeje? Sioni hapa macho yangu, sijavaa miwani.
Kama ulimpata kwa mwemko wa kupiga naye story, sasa ameshakuwa mke.
Hakuna kujuta na hakuna bahati mbaya. Unasonga naye mbele, ndio imetokea hivi. Kwa wanadamu ndio kuna bahati mbaya, kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Tumeandika kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Ameandika kwenye Rumi 11:29, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Hakuna kujuta duniani. Mazingira hayo hayo ulionayo, songa naye mbele, atabadilika tu. Wanawake wanahitaji faraja. Mwanamke hata ukimwona amechepuka, kuna kitu umefungulia. Vile vitu asivyotaka. Kuna kuambatana kwa aina tano, siwezi kupaza mambo mengi. Kuambatana kwa aina tano. Kwa hiyo hakuna bahati mbaya, uliye nayo ndio huyo huyo. Mwanamke ni zawadi na mume ni zawadi. Uliyetaka kumwoa sio uliyemuoa. Watu wengi ujue. Na uliyetaka kuolewa naye sio unaolewa naye. Anatokea mtu huelewi, usikii, huoni, huambiwi. Mnaoana hivyo hivyo. Mimi rafiki yangu mmoja alichukua bibi mmoja kwenye baa miaka nyuma, niko Tunduma pale Black Market. Akarudi naye nyumbani. Asubuhi alilia. Alimwangalia ile sura kama amegongwa na trekta ujue. Alilia wiki nzima anatema mate. Puf, puf, maana alimbusu. Sasa akiona ule mdomo aliombusu ule. Mke ni zawadi wapendwa, sawa? Niliwaambia kwenye clip yangu moja, walikuja wazungu kanisani kule wakaniambia, wakasema, wakatangaza ibadani, tunampa mchungaji wenu zawadi. Watu wakashangilia, tunampa mchungaji wenu zawadi. Wazungu bwana. Tumeingia ofisini bwana, wametoka Germany, zawadi walionipa karibu ningelia. Wamehangaika kwenye begi lao huko, wamehangaika muda mrefu, wametoa kapero. Nikasema hao wamekosea, kaambia ndio zawadi, sasa ndio hiyo hiyo. Kapero ile mbaya kuliko ya Karume pale ujue. Sasa nimetoka nje, familia na hela uliopewa dola ziko wapi? Nikasema hii hapa. Sasa mzee acha usela mzee.
Kapelo. Mke uliye naye ni zawadi, muone kama zawadi. Uliyetaka kumwoa sio uliyemuoa. Shida yetu tunawakumbuka wale waliopita zamani, usingewaweza. Mungu amekupa huyo huyo, mtafanana. Ni safari ya mchakato, sawa? Hata mtoto wako uliomzaa mfanani. Unataka kufanana ghafla na mtu katoka kwao, amelelewa kwao. Habari ya nyumba nilosema nyumba inajengwa na mwanamume, sio nyumba hii ya matofali. Yale maisha ya familia. Yale maisha ya familia. Mwanamume ukilegea nyumba, ndoa inakufa kweli. Wanawake wale wanaofanya kazi wakati mwingine, na mwanamke anajidanganya kuishi peke yake hawezi. Sisi tumefanya kazi kulea mtoto peke yake hawezi. Watoto wakiingia barehe hawawezi. Watoto wanatamani sauti la mwanamume, hata kama analala kwenye pipa la pombe, mwanamume anathamani sauti lake, hey, linatosha hivyo, usiondoke nyumbani. We hivi ulivyo hivyo una thamani sana. Kawaulize wajane. Nimefanya kazi kanisani miaka 30, wajane wana mateso makubwa. Ila sasa ujue mwanamke unayemuoa pia, nimekwambia ujue unamfahamu. Kuna mwanamke babake amekufa mapema, ujue unaoa mke na mtoto, kulia achelewi, anamkumbuka baba yake, unamfahamu. Hawa wanawake mnaoona hawa bila mwanamume haishi. Yaani hawa, mimi juzi juzi nimeenda mahali nimekuta mwanamke tajiri, siwezi kusema, lakini anataka mwanamume tu akuwa naye tu. Sisi hatujitambui wakati mwingine. Hawa hizo ni mbwembwe tu, wakati mwingine mbwembwe hizo ni sehemu kama ya mtoto wako, ujue sehemu ya watoto, amebebwa, ameletwa. Mimi bonge la jitu la thamani kimoichi nimeletewa mtu bonge la mtoto, tena daktari ana wanaleta ujue. Kwa hiyo hii nyumba inajengwa na mwanamume, ukiwa imara unasonga mbele na inawezekana maisha, sio nyumba za matofali. Kuachana ni ugumu wa mioyo kama alivyosema mwalimu. Kwa hiyo hatuhitaji watu waachane, kuachana ni laana, mpaka watoto wataharibikiwa huyu. Alafu kunjua moyo wako, acha uchungu. Hao ndivyo walivyo, pole pole tangu bustani Eden, sawa? Kwa hiyo watu wa imani mnajua huko hata mitume wameoa wengi. Hao pole pole ni sehemu ya mwanao, mtoto wako wa kwanza. Angekuwa mwanao wa kwanza ungefanyaje? Na ukumbuke ndoa ina vipindi hivi, kuna rafiki, mchumba, mke, mwenzi. Mimi saizi sitambi kama na mke, mimi nina mwenzi saizi. Wewe utasema mimi nina mke mbele za watu? Umri huu nina mke. Wakati fulani wakasema mke wake ameenda haonekani, mchungaji anataka kuoa mke mwingine. Sasa naoa najioa umri huu. Nikitembea kama nacheza step namuona ni sasa. Mimi saizi nina mwenzi. Hata ukimtuma anaanza itabidi uende mwenyewe. Na kipindi chake cha kukuacha sebleni hapo, anaenda kwenye vikoba huko kama gaidi pale. Ukizubana ungana na wanawe. Ndio maana anakuwa na kelele, yeye ni mkumbatiaji wakati wote anakutaka. Alichosema mwalimu, mwanaume anataka kutoka nyumbani, ugomvi mkubwa huo. Mwanamke mkumbatiaji, mtu wa mwalimu ataka kuelekeza. Ukiingia umri huu, mwanamke ataka kuelekeza kila unalosema, kwambia hapo ingekuwa hivi. Ukimwambia twende shamba, anakuambia ungeniambia wiki ijayo, wiki iliyopita, sio leo. Yaani kila kitu akuelekeze, unatulia. Ni vipindi vya mpito. Ndio maana tunataka maarifa. Ndoa ina vipindi vya mpito, miaka 10, miaka 7 vya mpito. Usipoelewa hivyo, umri huu unaenda kuoa tena, ndio unaondoka tena. Sasa mwanamke mdogo umri huu ukienda kuwa msichana wa miaka 20, hata kufuatana nawe anakataa. Mwenzio kila wakati watamuuliza kama interview, babu yako, mume wako. Atakuwa kwenye interview juu. Mungu atupe maarifa wapendwa, na sio mafundisho. Mafundisho hatuhitaji maombi sana, tunahitaji ukombozi wa fikra na mafundisho kuishi na watu hawa. Hatuhitaji maombi. Kwa sababu mtu anayekuombea wakati mwingine mume wako hayupo, akiwa anaombea watu. Wamejazana kule wanaombewa, mume hayupo. Pengine wewe unayemwombea ndio mgomvi mwenyewe hujui. Akiwa anasema pokea daka mume daka daka toka toka toka. No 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 no. Haya mafundisho, makusanyiko ya namna hii. Ashukuriwe mtu anayetwita kwenye makusanyiko ya namna hii. Ashukuriwe hawa watu ambao hivi ndio ukombozi wetu. Sisi hatuna asili ya kukaa kuzungumza wanaume, ndio shida. Ukombozi wetu ndio huu. Sawa wapendwa, wewe ni balozi wa Mungu. Familia ikiparaganyika unaulizwa wewe mtoto wa nani huyu? Mimi napokea vijana wa dawa za kulevya kila siku. Au mashoga mnaosema mimi nimekaa nao mahali fulani 100 na wamesoma, wana PhD, wamevaa blouse, watoto wa watu. Kwa hiyo ni wakati wa kupata mafundisho, turithishe kizazi chetu maarifa haya. Hawa wanaosoma akina Chris Mauki na wanafunzi, haya ni maarifa yanapatikana kwenye vitabu na mafundisho wapendwa.
Hatuwezi kuvuka, tusiseme huko nyuma, hapa ndio tunaenda vizuri sana miaka hii ujue. Tunaishi na wanawake wasomi wenye hela, kitu tunaenda nao. Sisi kiboko kuliko wale babu zetu walikuwa mambumbumbu wale. Sisi kiboko. Mimi sijivune, mimi unaoa mwanamke ana PhD na anasonga naye mbele. Mie bonge la mtu kiboko ujue. Kwa hiyo mafundisho ni muhimu sana. Siku hizi mafundisho na sisi wachungaji tunampa mtu Jumaa Alhamisi. Jumamosi anaoa. Hata kiatu bado anawaza demu wake, hata akusikilizi. Itakiwa mafundisho yaanze tangu mtu anaingia kwenye mabadiliko mambo ya familia na uzazi. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Kwa hiyo mafundisho, kuna vipimo 10 vya uchumba, kuna urafiki wa aina 6 ya urafiki, kuna maswali 39 ujanani. Hayo ni masomo tofauti. Sawa, vipimo 10 vya uchumba, urafiki wa aina 6, mihemuko aina 4, maswali 39 ujanani. Kwa hiyo nikianza kueleza hapa kumfahamu, kuna mafundisho, kuna vipimo pia. Aha, ndio utamfahamu. Na mara nyingi mtu unamfahamu kwenye mazungumzo. Kwenye kusema mtu hawezi kujificha, unajua. Sasa vijana wengi wanataka kuoa wananyamaza kimya. Mimi kazi yangu matendo tu, sinyamazi. Sisi hata matapeli wanakuja kanisani, kwenye makanisa yetu tunawajua kwa haraka sana. We mchungaji usinyamaze, sema naye, sema naye. Ataanza sauti kama ametoka kijijini, baba. Baadaye utasikia ndio pale, sawa, unaona tapeli. Sauti yake itahama tu baadaye. Sema naye kila wakati. Alafu mkumbushe yale aliyosema nyuma, anaanza kusahau jue. Muongo anasahau. Lakini pia sema naye, sema naye kila wakati, sema naye, utasikia sauti yake sio ile. Kama ile sauti ilikuwa ya kuzuga tu, mzugaji. Baba na dhahabu. Mwangalie tu. Twende baadaye mkumbushe tu bwana Manchester, bwana Manchester kule, unajua hii ngoma nyingine ya mjini. Imepaza sauti ya Manchester hii ya mjini. Kwa hiyo kuna vipimo 10 vya uchumba. Hii ni somo lingine. Kuna urafiki wa aina 6. Kuna hiyo maswali 39 ujanani.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako katika tuwasilishe kwako wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.